Waliharibu mnara wa mawasiliano ya simu za mkononi.
Inasemekana kuwa basi hilo lilikuwa likitoka upande wa Garissa kuelekea Mombasa, huku matatu ikitoka Mombasa kuelekea Malindi, kama anavyoarifu mwenzangu Njenga.
Jumatatu asubuhi mwendo wa saa 7 usiku, washukiwa watatu wanaodaiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab waliopiga risasi na kuwaua walimu watatu katika shule ya msingi ya Kamuthe, kaunti ya Garissa, katika boda ya Kenya na Somalia, huku pia wakiteketeza kituo cha polisi na kuharibu chumba cha mawasiliano ya simu. Polisi wanaamini hili ni shambulizi mojawapo ya safu kutoka kwa kikundi hicho tangu mwanzo wa mwaka mpya.
Hawakutuongelesha, tulikuwa tunawasikia tu hapo nyuma ya mlango, hapo mbele ya mlango unasikia tu wakiongea, alafu kuna kitu walikuwa wanagusa kinasikika kama kinatoa sauti, alafu after a short time unasikia kitu inalipuka wakigushagusa hiyo kitu yao hiyo.
We had one who talked in Kiswahili. He said, "Hakikisha hapo hakuna mtu ako uhai." Then they came to this house, the men's house, then they killed them.
So if all the teachers move from our areas, and we know the performance of our schools, the result, the way we have seen, and adding addition to that, now we see the insecurity, it is like now we are come to the ground. So what we are feeling is now we need the reinforcement of the security.
Jumuiya ya Walimu ya Kitaifa ya Kenya KNUT kupitia Katibu Mkuu Wilson Sossion imewahimiza washirika wake kuondoka kaskazini mashariki na maeneo yoyote yanayotishia maisha yao kufuatia shambulio hilo.
We have in the past been promised of protection and action, but the killings have continued in northern Kenya. As a union, we shall have no choice but to urge teachers who feel insecure, and mark this, urge teachers who feel insecure to promptly and without any further delay vacate those insecure areas.
Sossion amemwomba Waziri wa Elimu George Magoha kufanya mkutano wa dharura na Wizara ya Mambo ya Ndani, Tume ya Huduma ya Walimu na muungano huo ili kujadili usalama unaozidi kuzorota katika mkoa huo. Aliongeza iwapo wizara hiyo itakataa kuitisha mkutano, muungano huo utalazimika kuondoa idadi kubwa ya walimu kutoka maeneo yote yanayotishia usalama wao.
And for this, we've done our communication to the CS, and in that meeting, we'll be able to discuss and put forward our proposals on very many issues. If they don't cause a meeting, shauri yao, tutatoa walimu. Bila shaka. You don't engage us, we engage in our own actions and organize ourselves.
Safi mtazamaji, mbali na hayo, watu 6 walifariki papo hapo baada ya ajali kutokea katika barabara ya Malindi Mombasa, eneo la Mida mapema alasiri ya leo, huku ajali hiyo ikihusisha basi la kampuni ya Emirates Services.
Na inasemekana kuwa basi hilo lilikuwa likitoka upande wa Garissa kuelekea Mombasa, huku matatu ikitoka Mombasa kuelekea Malindi. Mwandishi wetu Njenga wa Wamboi na ripoti hiyo kwa kina.
Ni baadhi ya bidhaa zilizosalia baada ya ajali ya barabarani katika upande wa Mida kwenye barabara kuu ya Malindi kwenda Mombasa, ambapo watu 6 walifariki papo hapo. Kulingana na dereva wa basi Ali Sharif Hussein, alisema matatu hiyo ilikuwa imeendeshwa kwa kasi upande usiofaa, ndipo zikagongana ana kwa ana.
Nilikuwa kwa laini yangu vizuri na nilikuwa na manyonyo ya mvua. Kuna Nissan nilitoka pande ikiwa iko overtaking. Mimi nikaiona, nikamwekea mataa, nikamwekea mataa, nikamwekea mataa, nikaona huyu jamaa anakuja bado kwa laini yangu, nika slow down, nikashukisha mguu pande ya turn boy. Nikiwa nimeshukisha, nime slow down, ndio ile ile speed alikuja naye ndo akanigonga pande ya driver, ndio ile hali sasa akarushwa mpaka huko kwa barabara pande ile.
Akizungumza na wanahabari, kamanda wa trafiki eneo la Malindi George Naibe amethibitisha kufariki kwa 6 hao katika ajali hiyo.
Hapa nilipo tumepata mili 6 maiti. Wale majeruhi nimeambiwa wameokolewa na members of the public na wamepelekwa katika hospitali mbalimbali huko Malindi.
Watu wangu wote wako salama, ingawa watu wa Nissan ndio wale wameumia na dereva akafariki hapo hapo wa Nissan. Lakini sisi
Pia Naibera amewaomba madereva kuwa makini haswa wanapotumia barabara hii kwa kuwa inasheheni manyunyu na ukungu wakati wa mvua.
Hii ajali inaweza kuwa imechangiwa na hiyo utelezi ya barabara kwa sababu kuna mvua imenyesha kidogo.
Njenga Wambui, TV47.
Mtazamaji, kwingineko, waziri wa elimu Profesa George Magoha amesema kuwa hamna mwanafunzi yoyote atakayekosa kusajiliwa kwa ukosefu wa karo, kwani serikali imetoa pesa za kuwafadhili wanafunzi wale.
Kuhusu kuuawa kwa walimu katika kaunti ya Garissa na wanamgambo wa Al-Shabaab, Magoha amesema hilo ni jukumu la Wizara ya Usalama wa Ndani kuwalinda walimu kama raia yeyote. Amezungumza hayo katika usajili wa wanafunzi wa kidato cha kwanza.
Zablon Macharia na taarifa hiyo kwa kina.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesisitiza kuwa wanajitahidi kuhakikisha 100% wanafunzi wanasajiliwa kuingia shule za upili jinsi ilivyoamrishwa na Rais Uhuru Kenyatta. Akizungumza katika shule ya upili ya Moi, kaunti ya Nairobi, Magoha amesema kuwa kila mwanafunzi atajiunga na shule ya upili pasi na changamoto yoyote. Aidha, amesikitishwa na usemi kuwa wazazi wanauziwa sare za shule kwa bei ya juu.
All the children to be given unfettered access to schools, irrespective of their ability to pay.
Hata hivyo, wazazi wamekariri kuwa wanajitahidi kuhakikisha wamewafadhili wanao kikamilifu ili kuwapa watoto motisha ya kutia bidii masomoni.
Kama mzazi, the best thing you can offer to your kid is education.
I could work hard so that I can save my family from the poor state.
Kwa upande mwingine, Waziri Magoha ameutetea mtaala mpya wa CBC akisema vitabu vya kusaidia kutimiza kwa mtaala huo vimesambazwa rasmi.
All the textbooks for the compulsory subjects are being provided for now. Others will be provided after the student has decided what choice the child is going to have.
Wakati huo huo, Waziri Magoha amesema hapana haja ya kuwepo mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu, kwani serikali ipo katika mazungumzo na muungano wao. Kupitia kwa muungano wao wa UASU, wahadhiri walitoa makataa ya kuandaa mgomo tarehe 20 mwezi huu kama Wizara ya Elimu haitakuwa imetii mkataba wa makubaliano ya CBA.
That we shall not negotiate with a gun at the back of our heads. So, and I think this message has gone very clearly to the people who are shouting about strike out there.
Wanafunzi wanaojiunga na shule za upili wakisajiliwa siku ya leo, ilani ya Waziri Magoha ni kwa walimu wakuu kwamba wasisitishe wanafunzi wao kujiunga na shule hizo kwa ajili ya ukosefu wa karo, kwani serikali wamepeana pesa kamili. Zablon Macharia, TV47, Nairobi.
Tusalie papo hapo kwa masala ya elimu, mtazamaji, na zaidi ya wazazi 400 na wanao watalazimika kukesha kwenye kijibaridi kikali usiku wa leo. Hii ni baada ya kufika katika shule ya upili ya St. Patrick's Makunga walikotakiwa kujiunga na wanao wa kidato cha kwanza.
Na hii ni baada ya kubatilishwa kwa msimamo wa awali na kuwa shule ya bweni, na wazazi wanatakiwa kuwasajili wanao kama wanafunzi wa kutwa. Boniface Barasa anatuarifu zaidi.
Wazazi hao waliojawa na ghadhabu wamepiga kambi katika shule ya St. Patrick's Makunga mchana kutwa wakitaka majibu ya kwa nini shule hiyo imeihari kubatilisha msimamo wa kuwa shule ya bweni kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza waliotakiwa kujiunga na shule hiyo.
Jina naitwa Paulina Kale, natoka sehemu ya Lale, North Pokot. Tulikuja usiku yote tukijua ya kwamba St. Patrick ni shule ya watoto. Nilitafuta hii shule kwa muda sana. Tulihangaika hata hatukujua Kitale ni wapi, hata banki ya kuweka pesa ni wapi. Lakini tuling'ang'ana mpaka tukaweka pesa kwa benki, na nimekuja kwa hii shule mara tatu nikiambiwa ya kwamba ni boarding. Tumehangaishwa tangu asubuhi, tulikuja leo asubuhi na mapema, hata sikukunywa chai, sikukula chochote mpaka saa hii. Na saa hii tunaambiwa ya kwamba mrudi na watoto na mzigo, tutendee nini?
Nimeshangaa sana siku ya leo baada ya mtoto kuitwa kwa hii shule. Tunafika hapa leo, tumekuja na watoto, tumekuja na mattress na kila kitu. Kufika hapa tunashangaa, tunaambiwa hii shule sio boarding. Sasa bado nasikitika kama mzazi, na tayari tumelipa malipo yetu kwa Kwa akaunti ya hii shule.
Wazazi hao wamedai kuwa walipokea barua za kuwataka wanao kujiunga na shule hiyo, wakifahamishwa kuwa ni shule ya bweni na kutakiwa kulipa karo ya malazi kwenye benki, swala walilotekeleza. Ila kwa mshangao wamepigwa kumbo siku ya kuripoti kwa wanao, wakiarifiwa kuwa sio shule ya bweni, ila watalazimika kuwasajili wanao kama wanafunzi wa kutwa.
Si shule imekosa mahali ya watoto kulala. Hii shule iko na sehemu kubwa, wamejenga kila mahali. So mi nashangaa ni kwa nini tufike hapa na ndiposa tuambiwe ya kwamba shule haina nafasi. Na nafasi mijengo, ukiangalia kila mahali mijengo iko, mpaka iko mahali pa kulala, iko vitanda.
Mtoto aliitwa hapa na nilipokuja mimi kama mzazi nimetaka mtoto wangu aende boarding school, na sababu za mtoto aende boarding school ni kwamba asiwe na access ya kupata madawa ya kulevya na bad company. Mimi nimekuja nikaoneshwa dormitory, dormitory iko, vitanda viko, watoto wamechukuliwa, school fees nimelipa ya 1 year, nimelipa mambo ya uniform shuleni, beddings ni shuleni nimelipa. I have cleared everything. So I don't know what is, ni sababu gani kubwa inafanya shule hii ikatazwe.
Ila kulingana na uchunguzi wetu tumeweza kubaini kuwa shule hiyo ilikuwa tayari ishajiandaa kuwapokea wanafunzi wa bweni, bweni likiwa tayari navyo vitanda vikiwemo. Wazazi hao wanaoendelea kupiga kambi kwenye shule hiyo wamemnyoshea kidole cha lawama mkurugenzi wa Wizara ya Elimu katika kaunti ya Trans Nzoia kwa masaibu yanayowakumba, huku wakimtaka waziri wa elimu Profesa George Magoha kuingilia kati.
Tumeambiwa vitu ya kununua, tumenunua malazi. So ukipewa shule ingine mpya, hii nitapeleka wapi zenye nimenunua tayari?
Sisi tunaumia na watoto tunahangaishwa kufanya nini? Na tuliambiwa na tuliitiwa hii shule tunaelekeza wapi? Nasikia uchungu, nitaendaje nyumbani huko North Pokot Alale?
Tukitoka ndio tutatoka, gate ifungwe. Alafu what next? You have paid the school fees for 1 year. You have bought us uniform. Umenunua beddings. Umelipia mambo ya catering. So what next? Kama mzazi we, what next? Sasa hiyo ndio swali mimi nauliza CS Magoha.
Wale waliofeli kustahimili kibaridi cha jioni wamelazimika kurejea nyumbani na wanao wasijue ni kipi cha kufanya hata baada ya kulipia karo. Ni hali ya mkanganyiko inayodaiwa kumwathiri kiafya mwalimu mkuu wa shule hiyo na kukimbishwa hospitalini kwa matibabu ya dharura. Ni utata ambao umewateka nyara wazazi na wanafunzi waliofika katika shule hii ili kusaka usajili, hivyo wakimtaka waziri wa elimu Profesa George Magoha kuingilia kati na kuhakikisha kuwa anaweza kuitanzua kitumbua ambacho kishaingia mchanga. Boniface Barasa, TV47, shule ya upili ya St. Patrick's Makunga kwenye kaunti ya Trans Nzoia.
Shukran sana Boniface Barasa. Mtazamaji, tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba wabunge wanaounga mkono ripoti ya BBI na ambao wanaunga mkono mwafaka baina ya Rais Kenyatta na Raila Odinga sasa wanamtaka naibu rais Daktari William Ruto kujiuzulu kwa misingi ya kutomuunga mkono Rais Kenyatta.
Huyu hapa Elizabeth Mutuku na taarifa hiyo kwa kina.
Wakizungumza katika majengo ya bunge, wabunge hao wanasema kuwa naibu rais Dr. William Ruto amekuwa na hulka ya kupinga Rais Uhuru Kenyatta na haswa kuendeleza siasa tangu mwaka 2017, kile kinachoashiria kuwa tayari amejitenga na chama cha Jubilee.
And if you are not part of that government, if you are gentle enough, the only honorable thing that the deputy president need to do now, it is to say, I am leaving this party, I am leaving this government, and just because it's about 2 years and 2.5 years remaining, I will champion my path until I get the president, but I cannot work with this government.
Campaigning since 2017. He left long time ago. He just lacks the courage to tell Kenyans that I have left. But he has been campaigning since 2017 for his presidential election for 2022. So I don't think he needs any advice from people like us to tell him to leave. I don't think he's in Jubilee.
Kauli ya wabunge hawa inajiri kufuatia matamshi ya naibu rais Dr. William Ruto wikendi iliyopita na wabunge wanaomuunga mkono kuwa mikutano inayoandaliwa kuhusu ripoti ya BBI inaharibu fedha ama pesa za mlipa ushuru.
Hiyo ya Kisii wameenda kupanga mambo ya ODM vile wanajipanga mambo ya 2022. Ile mimi nawauliza, hiyo mlifanya Kisii ni mzuri, mpange lineup yenu ya ODM ya 2022, lakini muwachane na mambo mawili. Jambo la kwanza, wachana na pesa za umma kutumia katika mikutano ya kupanga mambo yenu ya 2022.
Kauli iliyopingwa vikali na wabunge wanaounga mkono mwafaka baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, wakisisitiza kuwa naibu rais Dr. William Ruto anaendeleza siasa za kuwagawanya Wakenya licha ya ripoti hii kuwa na madhumuni ya kuendeleza utangamano katika taifa.
The deputy president has been to Kisii more than 30 times. That is after the last general elections. I want him to declare the choppers, the costs that he has been spending to Kisii for more than 30 times. Where does he get that money from? Is that not taxpayers' money?
We want to remind Kenyans that Ruto is a known divisive and negative person with a very dark past. He is the only deputy president in the history of our republic who has been convicted of stealing poor persons' land. Ruto thrives in confusion, division, and chaos. He single-handedly opposed the 2010 Constitution for reasons that were based on lies and divisiveness. And that is the hallmark of his character. While he failed, he turned out to be the biggest beneficiary of the same constitution. Borrowing from his 2010 experience, the man is at it again. He is opposing the BBI because he knows that he will be exposed.
Mvutano huu unajiri huku wanachama wa jopo kazi la BBI wakiwa tayari wamechapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali ili kuendeleza majukumu yake hadi Juni mwakani, jopo kazi hilo likitwikwa jukumu la kuendelea kukusanya maoni ya Wakenya na kuifanyia ripoti hiyo mageuzi yoyote. Hili lina maana kuwa iwapo kura ya maoni itafanyika kama ilivyopendekezwa na baadhi ya viongozi ni mwaka ujao wa 2021. Huku majina ya jopo kazi ya BBI yakiwa yamechapishwa rasmi ili kuendeleza muhula wake. Sasa ripoti ya BBI inasubiriwa kuonekana jinsi itakavyotekelezwa ikizingatiwa mgawanyiko uliopo baina ya Kieleweke na Tangatanga. Elizabeth Mutuku, TV47, majengo ya Bunge.
Naam, shukrani sana Elizabeth Mutuku kutoka majengo ya Bunge.
Robo dakika zimekatika baada ya saa 3 usiku, awamu ya kwanza ya Upeo wa TV47. Mtazamaji, tunakomea papo hapo, maanake tunazo taarifa kemkem katika awamu ya pili na ya tatu. Papa hapa tunakufahamisha tu taarifa ambazo zinazidi kuchipuka kutoka kaunti mbalimbali. Sasa usibofye kidude, manake tunakwenda kwenye mapumziko, lakini zidi kufuatilia taarifa hizi kwenye mitandao ya kijamii TV47KE, TV47 Kenya kwenye mtandao wa Facebook.
Ekelena Ekabet. To get the best odds and quick payouts, SMS EKA to 29232. Dial star 297# only at ekabet.com. Gambling can be addictive. Engage only for recreation, not for income reliance.
The largest private university in East Africa. 164 fully accredited programs. World-class facilities, a network of collaboration with the leading universities. This is Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities.
In 3, 2, 1. In a field where information moves at a lightning speed, a field where every minute matters, a field where clutter and noise often borders news, we will give you a front row seat to what's happening in the 47 counties and beyond.
Along the same route.
From our studios,
Karibu tena.
Mbali na hayo,
we will take you to the stories through our team of dedicated network of correspondents.
Uasin Gishu County.
From the Lakeside City.
From Kiambu County.
Wajir County.
Good evening from the county's newsroom. I am Abubakar Abdullahi.
This is the county's news leader.
Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuzidi kutazama taarifa za Upeo wa TV47 awamu ya saa 3. Naona jumbe zenu zinazidi kuingia, zidi basi kusema nasi kwenye 22047.
Tusonge mbele mtazamaji, na chama cha Jubilee kilibuniwa mwaka wa 2016 na kilionekana kuishi kwa miaka na mikaka na kubadilisha namna siasa zitakuwa zikiendeshwa humu nchini, haswa katika kuunda vyama.
Lakini cha kushangaza ni kuwa chama hicho kimeonekana kukumbwa na msukosuko unaotisha kuangamiza umoja wa wanachama. Mwandishi wetu Joash Onsare ameangazia matukio ambayo huenda yakiponza chama hicho na kumaliza umaarufu wa siku zijazo. Tazama.
And with you, we are sure that Kenya is in good, safe hands.
Ni ndoa ya kisiasa iliyoonekana kubadilisha mtazamo na namna siasa zitaendeshwa nchini katika miaka ijayo. Lakini kwa sasa yaliyoshuhudiwa mnamo tarehe 7 Septemba mwaka 2016 wakati TNA iliyoongozwa na Uhuru Kenyatta na URP iliyoongozwa na William Ruto viliungana na kuunda muungano wa Jubilee, chama ambacho kinaendelea kutawala, imegeuka na kuwa hadithi ya utengano.
Every member will get a fair hearing and we will embrace internal party democracy.
People from all walks of life would not have been possible without the commitment, the foresight, and the wisdom of one man, our leader, Uhuru Muigai Kenyatta.
Baada ya Jubilee kuongoza kwa muda na dalili ya maendeleo kushamiri, nyufa zilianza kuonekana ambapo makundi mawili yalibuniwa, kieleweke wanaosimama na Rais Kenyatta na Tangatanga wanaoonekana kwenda na Daktari William Ruto. Isitoshe, Jubilee ilipata pigo katika uchaguzi mdogo wa Kibra ambapo viongozi wakuu kama gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru, mbunge maalum ambaye pia ameonekana kuwa na usemi chamani Maina Kamanda, na magavana wengine walio na ushawishi kama Alfred Mutua wa Machakos na Charity Ngilu wa Kitui kumuunga mkono Imran Okoth na kujitenga na mchezaji McDonald Mariga aliyepigiwa upatu na wafuasi wa William Ruto akiwemo Didmus Barasa, mbunge wa Kimilili, na aliyekuwa seneta wa Kakamega Boni Khalwale na mbunge maalum Millicent Omanga. Hatimaye Imran Okoth aliteuliwa kumrithi nduguye aliyefariki kutokana na maradhi ya saratani. Cha hivi karibuni kuonekana kupanua mwanya baina ya Rais Kenyatta na William Ruto ni mchakato mzima wa ripoti ya BBI, jambo ambalo limesababisha uhasama baina ya viongozi haswa kutoka Mlima Kenya, ngome ya Rais Uhuru Kenyatta.
Rais wetu ametusiwa, pesa wajumbe wachache wamepewa wa mtusi kila siku, lakini hawa hawarudi kwa viti. Hawa ni kazi wanatafuta, na mahali wanatafuta hakutakuwa na serikali. Serikali iko hapa kwa baba na kwa Uhuru na kwa viongozi ambao wako hapa.
Mbunge wa Kandara Alice Wahome, Ndindi Nyoro wa Kiharu na Moses Kuria miongoni mwa wengine wameonekana kuingia upande wa naibu rais Daktari William Ruto.
Hiyo ndio makosa ya kuungana na William Ruto, mnifunge permanently, sababu hapo sitoki.
Lakini je, vinara wa chama cha Jubilee wanahoji nini?
Kwa ukweli, tabu moja katika siasa zetu ni kwamba tukiingia mashindano, wale ambao wanashinda tunasema tumeshinda, wale ambao wameshindwa wanasema sasa sisi tuko wapi? Hiyo ndiyo kitu inaleta shida. So lazima tutafute system sisi kama Wakenya ya kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya atajisikia yeye ni mshindi.
Sisi hatutaki kuharibu pesa ya serikali katika mipango ya kibinafsi ya chama ya kisiasa wakipanga mambo yao Ya kuelekea siasa 2022. It is their right to plan, but it is not right for them to use public resources or to pretend that they are in this BBI thing for the unity of the nation.
Katika historia ya siasa za humu nchini, vyama vingi huvunjwa uchaguzi mkuu unapokaribia kwa minajili ya kuimarisha uungwaji mkono. Swali linalosalia ni je, Jubilee imefika mwisho wake? Nikiripotia TV47, jina langu ni Joash Onsare.
Shukran sana Joash Onsare. Mtazamaji, tukisalia katika maswala ya siasa ni kwamba kesi ya Moses Kuria imeahirishwa hadi hapo kesho pale ambapo mbunge huyo anatarajiwa kusomewa mashtaka baada ya mwanaharakati mmoja nchini kumshtaki na kusema kuwa alikuwa amemshambulia.
Wakili wake John Khaminwa aliiomba mahakama kumpa wakati ili waweze kujadiliana jinsi ambavyo atakapojibu mashtaka yake. Salome Muiruri alikita kambi katika mahakama ya Milimani na kutuandalia taarifa hii.
Kesi ya Moses Kuria hii leo ilitarajiwa kwa hamu na gamu, si wa Kenya, wafuasi wake Kuria, mrengo wa Tangatanga katika chama cha Jubilee, hata maafisa wa usalama, huku njia zikifungwa na maafisa wa polisi wakitembea tembea na bakora na vitoa machozi tayari. Lakini ndani ya mahakama wengi waliketi wakisubiri uamuzi wa hakimu Martha Mutuku ambaye alikuwa akasihiwa na mawakili wake Kuria kumpa mbunge huyo muda haswa katika kujibu mashtaka ili aweze kuwasiliana na wakili wake, jambo ambalo upande wa mashtaka halikuridhishwa nalo.
I urge you very respectfully, you have done this matter, let it come up before Honorable Cheruiyot. And please, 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 I urge you most respectfully, give us anticipatory bail for our Honorable Moses Kuria, so that he is not rearrested by some other people outside who are probably proceeding to do so on some superior orders.
There's nothing stopping this honorable court. I pray that you disallow this application. The suspect should take the plea right away. There's nothing stopping this court. Your Honor, that is my humble prayer.
Ombi lingine lilikuwa kutoa amri kwa idara ya usalama kuzuilia kukamatwa kwake Kuria. Hatimaye hakimu alitoa uamuzi wake.
Constitution gives the police powers to investigate and the office, independent office of the DPP powers to prosecute, which cannot be limited unless it's been established there is an abuse. Let me state that it would be unfair for the police to arbitrarily rearrest the suspect and detain him in cases where no offense is being investigated or where none has been disclosed.
Nje ya mahakama, wabunge wanaoegemea katika mrengo wa Tangatanga walisema kuwa wanajua kukamatwa kwake Kuria ni jambo la kisiasa, na waliweza kushikilia kuwa ni lazima Wakenya, idara ya mahakama, Wakenya wenye maoni mbadala wawe gangari, kwani mambo sasa yanabadilika.
I want to tell this country that when citizens are disenfranchised, their last line of defense is in the judiciary. I want the judiciary to put down their feet and ensure that everybody in this country follows the rule of law, obeys the court orders issued by themselves.
Is to react on something that I've seen busybodies in ODM speak about, asking the deputy president to resign, apparently because he's opposing BBI. And I think we said before, and we have said it, nobody in this country is opposing BBI. What we are opposed to is the politicization of BBI.
Sasa Wakenya wangali wanasimama kusubiri na kutazama iwapo ndoa hii ya Jubilee itastahimili mawimbi makali. Salome Muiruri, TV47 katika mahakama ya Milimani.
Sasa Rais Uhuru Kenyatta ameongeza muda wa kuhudumu kwa jopo kazi la maridhiano la BBI ili kuelekeza utekelezaji wa ripoti ya jopo kazi hilo.
Rais ameendeleza awamu ya pili ya kutoa mwongozo na kushirikisha umma jinsi ya mapendekezo yanavyoweza kutekelezwa. Fiona Kenga anatuarifu zaidi.
BBI Task Force Report. Makofi.
Ni awamu ya pili baada ya Rais Kenyatta kuongezea muda wa kuhudumu kwa jopo kazi la watu 14 na makatibu wawili wa pamoja ambao ni Balozi Martin Kimani na Paul Mwangi walioteuliwa na rais kushirikisha umma na kutekeleza mapendekezo ya ripoti hiyo. Ni ripoti inayoendelea kudurusiwa na Wakenya huku Rais Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga wakikutana na wanakamati hao katika ikulu ya Nairobi. Kamati hiyo imetwikwa jukumu la kuhakiki ripoti ya jopo kazi la BBI kupitia mahojiano ya raia, mashirika ya kijamii, yale ya dini, viongozi wa kitamaduni, sekta ya kibinafsi na wataalam. Pia itapendekeza mabadiliko ya kiutawala, sera, sheria na katiba yanayoweza kuhitajika ili kutekeleza ripoti hiyo na kujumuisha mapendekezo yoyote yaliyotolewa wakati wa kuhakiki. Katika kutekeleza majukumu yake, kamati elekezi inastahili kufanya yafuatayo: kuwateua wenyekiti na naibu wake kutoka kwa miongoni mwa wanakamati hao, kutekeleza wajibu wake kulingana na sheria na katiba, kuwapa fursa ya kuhusisha makundi yanayoegemea na yasiyoegemea upande wowote, vikao na wataalam, kuunda makundi ya kitaalam ya kufanya kazi kama inavyohitajika ili kuwafikia malengo yao, kufanya mikutano katika maeneo na nyakati kama inavyohitajika kutekeleza majukumu yake. Pia watahusisha maoni kutoka kwa wananchi na watafanya tathmini na utafiti kama itakavyohitajika na jukumu lao. Majukumu ya makatibu wa pamoja ni kuwa watawajibikia mawasiliano yote kwa niaba ya kamati hiyo elekezi. Makatibu wa pamoja pia wanaweza kuwahusisha watu wengine kama inavyoweza kuhitajika kuwafikia majukumu ya kamati elekezi. Kamati elekezi itawasilisha ushauri wake kwa serikali kufikia tarehe 30 Juni mwaka huu au tarehe yoyote nyingine ambayo itatolewa notisi na Rais Kenyatta kupitia gazeti rasmi. Fiona Kenga, TV47, Nairobi.
Jaji wa Mahakama Kuu John Mativo amemwagiza mwanasheria mkuu Paul Kihara Kariuki kujitokeza mbele ya mahakama tarehe 21 ama kuandika barua yenye maelezo kamili.
Hii ni baada ya Kihara kukosa kufika mahakamani na badala yake kuwatuma wajumbe wake katika kesi iliyomtaka kujitokeza ili kueleza sababu za Miguna kutowasili nchini licha ya mahakama kuagiza serikali kugharamia ujio wake.
So in a nutshell, disobedience of court orders, as I've said, is a serious corrosive force that can erode the rule of law. Citizenship is in Chapter 3, came before the Bill of Rights because it is the basis for claiming all these other rights. You can't claim them if you are denied the rights that come under article, that's under Chapter 3. So it is therefore paramount that the opinion of the Honorable Attorney General on this issue as an amicus curiae be provided. That's all what we want.
Na mtazamaji, kufikia hapo upeo wa TV47 awamu ya saa 3 utakuwa unachukua mapumziko mafupi. Kwenye mitandao ya kijamii naona jumbe zinazidi kuingia. Moja kwenye mtandao wa Twitter anasema ni @master, anasema tuned in, asante sana. Mwingine ni Reverend Harrison Kosgei anasema anatazama akiwa Lessons Nandi County, asante sana. Sijui iwapo kwenye 22047 tuna jumbe.
Naam, kwenye 22047 na msalimu mume wangu mpendwa Barasa Osilimong akiwa Baringo, tukiwa hapa Kabarak, tuko locked kwa TV47 kwani ndio inayoaminika nchini kwa umahiri wake. Ni Emma, ujumbe ni kuwa mitaro ni lazima ivurugwe ndipo maji yapite. Mwingine hapa anasema huyu ni Cyrus Jakayimba na wife wake Faith, tunatazama runinga ya TV47 tukiwa Matisi Webuye West. Shukran sana mtazamaji, dakika 33 zisha katika baada ya saa 3 usiku. Tuende kwenye mapumziko, tukirejea tunazo taarifa zaidi.
Ekelea Ekabet. To get the best odds and quick payouts, SMS EKA to 29232. Dial star 297# only at ekabet.com. Gambling can be addictive. Engage only for recreation, not for income reliance.
Nipe mkate.
Mkate gani?
Na yaani hata usikizangi news ujue mambo ya economy ni mbaya, lazima ujue kusurvive na economy.
Nitajuaje ni gani unataka kama hutaniambia?
Patie selector.
Selector na economy zinaingiliana wapi?
Unajua watu wamefunga shule. Disemba wageni wanakuja. Na unaniuliza inaingiliana wapi?
Okay.
Leta hiyo selector nikuonyeshe. Hiyo mikate mingine iko na slices. Lakini selector iko na mingi kuliko hiyo ingi.
Kuliko ingine.
Wewe shika zako.
Thank you very much.
Na sawa. Ndio. Hizo ni zako 10.
Ndio.
10 zangu niende nazo eh.
Haina nini 50 pesa ya mkate.
Aha, si umebaki na mkate.
Mkate ni Selector. Tosha.
Jema, kwa nini tunazoeana hivi?
Neighbor, karibu.
Sitaki karibu yako. Wapi hao watoto wako?
Kwani kuna nini?
Wamewasha kama wameshafua rangi kwangu.
Hiyo ni kuosa tu.
Kuocha tu, nitaochaje rangi?
Tulia brother, eh? Hata hapa kwangu wakichafua, mimi huosa. Si unaona?
Hii rangi ni gani?
Hiyo ni Imperial Seal kutoka Royal Paints.
Royal Paints makes your life royal.
Karibu tena mtazamaji, shukrani sana kwa kuzidi kutazama taarifa za upeo wa TV47. Iwapo unajiunga nasi sasa hivi, mimi ni Andrine Kilemi.
Nami ni Clifford Ndubi, tusonge mbele. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Egerton Njoro wamelalamikia kutozwa ada ya juu ya uharibifu na kuamua kufanya maandamano, kama anavyoarifu mwenzangu Chichi Josephine kutoka kaunti ya Nakuru.
Kupitia mfululizo wa matukio ya mazungumzo kati ya wanafunzi na usimamizi wa shule ya chuo kikuu cha Egerton Njoro ambayo haikufua dafu, wanafunzi wakiamua kufanya mgomo wakiwakashifu usimamizi wa shule kuwatoza ada ya uharibifu ya kiwango cha juu.
The school should tell us hii pesa inakuja aje, alafu sending most our guys saizi wametuma maskari wanakuja na roli kuja kutenganisha student as studies tunafaa kudefer up to September, which is not good.
As comrades tunaumia sana, hiyo pesa hatuna. Wazazi wana complain sana wakisema hii pesa ni nyingi. Sasa shida yetu ni hizi exams. Tulistrike kwa sababu ya exam card, na pia exam cards zilitolewa late. Walisema tutoe exam cards late kama hatujamaliza kulipa fee. So kama wanafunzi walishindwa kulipa 10K, watapata wapi 17K?
Sasa tujui shida ni nini. Sijui watu wa Ministry of Education wamepiga collabo na the admin ndio tunyanyasa sisi kama ma comrades ama ni nini. Sasa hii ni January 17K itatoka ama tufanye mtihani. Sasa sisi tunaomba tu we want to address Magoha and Matiang'i atusaidie hii issue bana.
Hali ikawa si shwari, wanafunzi wakikabiliana na maafisa, mawe haya yakitumika kufunga barabara, hali ambayo iliwalazimu maafisa kupambana na fujo, kikiwemo kikosi cha polisi cha GSU kuachilia vitoa machozi. Aidha, wafanyabiashara walioko karibu na chuo hiki wakitatizika na kulazimika kufunga biashara zao.
Kuanzia saa 2 hivi mpaka sasa hivi naweza kuwa nimetengeneza 1000, 1200, 2000. Sasa hivi hata shilingi 50 sijapata tangu asubuhi. Inakuwa namna hiyo. Sababu biashara imekuwa hivi, kukimbishana, kufunga mlango, kufungua mlango, unagojea kidogo unakuta shida juu ya shida. Wazazi nao wanalipishwa pesa nyingi. Sidhani inalingana na gharama ambayo ilifanyika kwenye university. So ni kama wamekuwa overcharge. Hiyo pesa sioni kama ina maana, by the way, ni kama ni biashara.
Chichi Josephine, Runinga ya TV47 kutoka chuo kikuu cha Egerton, kaunti ya Nakuru.
Na mtazamaji, kutoka kaunti ya Nakuru tuangazie taarifa nyingine ambapo mwaka mmoja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzindua majaribio ya huduma ya afya kwa wote katika kaunti ya Kisumu, Waziri wa Afya Sicily Kariuki amesaini mkataba wa makubaliano na magavana kutoka mkoa wa Kati hii leo.
Waziri wa Afya Sicily Kariuki amewataka magavana kutoka kaunti zingine kukubali huduma hiyo ili Wakenya wapate huduma ya afya kwa urahisi.
We did launch universal health coverage when His Excellency President Uhuru Kenyatta launched the pilot phase on 13th of December, the year 2018. The launch focused on 4 counties: Kisumu, Nyeri, Isiolo, and Machakos. And I'm happy to say now this is the next phase, a phase which then brings the other counties into this invaluable and important Big Four agenda item under His Excellency President Uhuru Kenyatta. Today, again, marks an important day that when we have looked at ourselves in supporting each other in a devolved function, as you know that health is a devolved function, but it does come a time that we say if we supported each other, both levels of government worked in a more coherent manner, we are likely to see better health outcomes within this program. And therefore today I want to appreciate, as I congratulate you, the governors who are the first ones to sign the Intergovernmental Partnership Agreement for us to move towards UHC scale up.
I am glad that I was privileged to be a pilot county, and we've learned a lot. We have had lessons learned along the way. And I want to call upon all Kenyans that it is our obligation to ensure that universal health coverage succeeds. Yes, there will be hitches along the way. I do not. I want to kindly request Kenyans, we are known for impatience. I think being very, very impatient, it is time to walk this journey together with the governors, with also the health ministry, and generally with the government, so that we are able to achieve the president's ideal universal health coverage. It's not going to take a day, but I think with commitment, with all of us, putting in our resources and our people walking the journey, I know we will be able to succeed. So we want to appreciate that today we were able to put pen to paper, and that finally we are able to roll out. I'll call upon all the other counties that may not have been here today, that I think this is a journey we all need to walk. Medicare is one of the challenges we have out there. You will be shocked to realize that once we roll it out, you will realize many, many, many people are sick but cannot get affordable.
Safi mtazamaji, sasa hivi tudunde viwanjani.
Michezo kwa hisani ya Ekabet.
Mkufunzi mkuu wa klabu ya Bandari Bernard Mwalala ameachishwa kazi na uongozi wa klabu hiyo baada ya msururu wa matokeo mabaya ya nafasi yake kuchukuliwa na Twahir Muhidin. Mwalala ambaye alipoteza magoli 2-1 dhidi ya Tusker wikendi, aliwaongoza Bandari hadi nafasi ya pili msimu jana na kufuzu mashindano ya kombe la mashirikisho msimu jana kwa mara ya kwanza. Alichukua mikoba ya uongozi wa Bandari baada ya kutoka Nzoia FC mwaka wa 2018.
Safi mtazamaji, kwingineko timu ya taifa ya mchezo wa vikapu itaazimia kuimarisha safari yao ya kufuzu fainali za bara Afrika mchezo wa vikapu itakapoingia uwanjani wakati wa mchujo wa kwanza ambao utang'oa nanga siku ya Jumanne. Huyu hapa Bosco Ambunda ambaye anatuarifu zaidi.
Kulingana na ratiba ya awali, Morans watafungua mechi za mchujo wa kwanza wa fainali ya bara Afrika mchezo wa vikapu mwaka 2021 almaarufu FIBA Afro Basketball 2021 dhidi ya Eritrea kuanzia majira ya saa 10:30 jioni ugani Nyayo. Kulingana na kocha mkuu Cliff Owuor, hapa anatarajia ngarambe kali katika mashindano haya.
We must qualify. We must qualify. We don't have two ways about it. Okay, it's true. If we got to prepare well, if we definitely prepare well, we trust God that He'll give us, He'll deliver us, we will qualify. If we are playing at home, that gives us some of an advantage. At the same time, we're gonna work hard and prepare for it. So I think we have high chances of qualifying to the next round.
Mchujo huo unaong'oa nanga tarehe 14 hadi 18 mwezi huu unajumuisha timu za Kenya, Somalia, Tanzania, Eritrea, Sudan Kusini na Burundi. Hapa timu zote zikipigania nafasi moja ya kufuzu kwenye mchujo wa pili utakaoandaliwa mwezi wa Novemba nchini Senegali. Mshindi kwenye mchujo huu wa kwanza tayari ameratibiwa kuwa kwenye kundi B la mchujo wa pili, kundi linalojumuisha timu za Senegali, Mozambique na Angola. Kwenye mchujo wa pili, timu za kwanza tatu ndizo zitakazofuzu kwenye fainali ya bara Afrika itakayoandaliwa mwaka 2021 nchini Rwanda. Nikiripotia TV47 michezo, jina langu ni Bosco Ambunda.
Michezo kwa hisani ya Ekabet.
Safi mtazamaji, 45 dakika zimekatika baada ya saa 3 usiku. Taarifa hizo za spoti bila shaka zinatukunjia jamvi la upeo wa TV47 Jumatatu ya leo, lakini kwenye 22047 mtazamaji Kevo wa Kisumu, napongeza taarifa zenu, tuko pamoja. Shukrani sana Kevo. Hata mimi nawatazama nikiwa Elburgon, Kanai kutoka Elburgon.
Mwingine ni Morgan kutoka Ogalo, anasema anaomba serikali kuu iwachane na Miguna Miguna arejee nchini na Raila awache kutulia kama mtu ambaye haoni chochote. Ndio maoni yake Morgan kutoka Ogalo. Mwingine ni nani? Anasema ni Brenda, Jambo TV47 na wapata poa nikiwa Eldoret. Natazama na Otis Cleo na bibi yake ambaye ni Brenda. Mtazamaji, asante sana. Clifford, sijui kwa nini maoni yake Morgan yanakufurahisha hivi.
Najua hivi visanga vya Miguna Miguna kurejea vinazidi tu kuchacha sana, maanake ukitazama taarifa zetu pia serikali inachanganyikiwa kwa upande mwingine.
Aha. Naam. Kila kukicha.
Sasa huyu anahisi Raila ndiye chanzo cha masaibu ya Miguna. Sijui kwa upande wako unaonaje?
Mimi sijui nani ndio chanzo cha masaibu. Unajua kila siku anasema pambana na hali yako. Kwa hivyo mimi nitasema tu kila mtu apambane na hali yake, ndio maoni yangu mimi.
Si basi tufunge.
Tufunge basi. Haya mtazamaji, kufikia hapo hatuna budi ila kukunja jamvi la upeo wa TV47 awamu ya saa 3. Nimekuwa wako Andrine Kilemi.
Nami nimekuwa wako Clifford Ndubi. Josephine Ouko amefasiri matangazo haya kwa lugha ishara. Zidi kutazama runinga ya TV47. Kesho asubuhi kikosi cha TV47 Breakfast kitakuwa kinajaja hapa kukupa taarifa zaidi na mijadala inayosisimua.